Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Amolo Odinga anaonekana kubadili nguzo licha ya kuwa na makubaliano ya wazi na mkuu wa nchi. Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amefanya suluhu ya haraka kati yake na Rais William Ruto siku moja tu baada ya kukubaliana kufuata njia ya pande mbili. Odinga anasema kuwa bunge la kitaifa haliwezi kuaminiwa na mchakato huo na kinachohitajika kuwasilishwa kwao ni nakala iliyokamilishwa ya makubaliano ili watie muhuri. Alisema kuwa kamati inahitaji kuundwa na viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya na uongozi wa juu wa serikali ya Kenya Kwanza ili kujadili na kujadili suala hilo kwa njia ya kina. Raila alisema kuwa mazungumzo hayo yanafaa kuwa sawa na mazungumzo ya makubaliano ya kitaifa ya mwaka 2008 ambayo yalisimamiwa na Kofi Annan na kuona kuundwa kwa serikali kuu ya muungano. Ameonya kuwa ikiwa serikali ya Kenya Kwanza haitazingatia matakwa haya, wataachwa bila chaguo jingine ila kurejea mitaani na kuendelea na harakati za halaiki. Kiongozi wa chama cha Vuguvugu la Demokrasia ya Chungwa anajuta kuwa rais ametupilia mbali baadhi ya matakwa ambayo walitoa siku ya Jumapili. Odinga pia alifichua kuwa wajumbe wake waliwasilisha orodha ya matakwa hayo kwa Rais William Ruto ambayo wanataka yashughulikiwe mara moja. Haya yanajiri saa chache tu baada ya Rais William Ruto kusema kuwa hawatajihusisha na majadiliano yoyote kinyume na katiba na upinzani na anatumai kuwa bunge litaongoza mchakato huo kikamilifu. Akiongea nchini Rwanda, Rais William Ruto alipuuzilia mbali uwezekano wowote wa kupeana mkono na kiongozi wa upinzani Bwana Raila Amolo Odinga. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako ili kupata kusubscribe kwa chaneli hii. Shukran kwa kutizama.